WaksTikiTaka na ShattaBway na QT.
WaksTikiTaka on Radio Citizen Radio number 1, the official youth voice, ShattaBway here alongside
QT the girl child representative.
and DJ Rambo on a Teachings Tuesday. Sasa leo tumewambia teaching inaenda kuwa about dry bones. Tumesema Bible inakuwaga na comedy, drama, action, fiction, hadi horror.
Yes, I.
Sawa? Sasa sasa yes.
Kila kitu by the way. Revelation jo, ukisoma hapo ni horror movie msee. Unaweza anza kuconfess saa hizi useme wewe
Hata hii Ezekiel ni kama Walking Dead, mimi na walk and Walking Dead. Okay, tuko kwa gospel leo.
Ndio hiyo sasa. Tuko kwa teachings. Focus by the way.
Yeah man.
Peleke na Rieng.
So now kwa Bible Ezekiel 37. Si ndio? Sijui ni tusome ama ni explainie tu.
Yeah. To explain it, peleke na Rieng.
Anyway, iko hivi. Si ndio?
Yeah man.
Ikianza tu verse 1 inasemaga, the hand of the Lord was on me and he brought me out by the spirit of the Lord and set me in the midst of a valley.
Yes.
Si ndio? Sasa that valley was full of bones. Akanizungusha kwa hizo bones katikati, back and forth, akanizungusha, akanizungusha, akanizungusha. Alafu akaniuliza. Sasa ni Ezekiel anaongea. Jah akamuuliza, oya, ukiona hizi bones zinaweza ongea, zinaweza amka kulingana na vile ziko?
Z.
Ezekiel akaambia Jah, enyewe akisema tu kweli baba, ni wewe ndo unajua, mimi sijui.
Mi siko.
Mimi sijui.
Hii ni rieng yako.
Si ndio? Okay, sasa Jah akamwambia, mimi na son of man, I want you to prophesy to these bones. Nataka uambie hizi bones ziamke.
Lakini jaja alikuwa na watu wa kitambo. Ulikuwa unaambia ufanye kitu hata wewe unajishuku unauliza wa mimi sasa mimi Ezekiel.
We ati yo, hear the words of the Lord.
Ehe. Yes.
Ni muamke. Na nawaambia I will unajua hizi joints zinaitwa tendons za bones nini, like ja amwambia we, okay, waambie hivi, ziambie that nitazishikanisha hizi bones, zitashikana, tendons zitarudi, kila kitu, alafu nitaziweka nyama na ngozi, si ndio?
Yeah man. Uko? Yes. Nyama rudi kwa mtu. Yeah man.
Haya. Well, first of all, una imagine kusema kitu kama hiyo, hapo ndo horror inaanza.
Cheki. Hiyo ndo horror.
Unapata bones, sawa, unaziambia okay, shikaneni bones, alafu sasa sauti zinaanza, bones zinashikana, kaka, bones zikashikana, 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 zikakuwa watu, lakini bado wamedoze.
Walking Dead. Literally. Ay, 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 ay. Najua ni tense mbaya. Nyama, flesh, ehe.
Unaona?
Yes.
Je, akasema prophesy breath into the bones.
Mara hiyo hiyo.
Mara hiyo hiyo, and they stood and they became a vast army.
Prophesy.
Si ndio?
Yeah man.
Sasa pale nataka kusoma ni verse 11. Hapo nimewapigia story mpaka verse 11, mpaka verse 10.
Yes, I.
Zile bones zilishikana na zikasimama, zikakuwa watu. Si ndio? So verse 11 inasemaga, sasa Jah akamwambia, son of man, these bones are the people of Israel.
Yeah man.
Sawa sawa? They say our bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Now prophesy to them. This is what the Lord has said. Watu wanaweza kuwa wanakuonanga huko nje wewe ni mifupa. Uliisha. Hautawahi rudi. You are a nobody, you are a gone case, you are ruled out in every situation.
Yes.
Sawa sawa? Lakini Jah akaprophesy akamwambia kama watoto wa Israeli mkae mkijua hivyo. Wala hujuangi watoto wa Israel ni children of Jacob. Sawa sawa, it's another teaching of another day. Sawa sawa, that watu wewe leo unaweza kuwa kwa mtaani watu washa ku rule out in anything that you can never make it. Lakini kama Jah anaweza kusimamisha mifupa zikuwe army, wewe ni nani?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe bado una breathe, bado uko na uhai. What can't Jah do for you?
Watu wanasema Shata aliisha.
Kama anaweza simamisha watu wanaweza kusema Shata alishaga huyo, ai.
Ya Shata alishaga. Huyo hata hawezi siku hizi. Huyo hata wachana naye usimuongeleshe.
Ai. Alikuaga siku hizi nothing.
Ah, siku hizi hayuko. Ako nje mbaya.
Una get?
Yeah man.
Saa vitu kama hizo, kama uko kwa hiyo situation in life sai, una feel uko mwisho, wewe hutawahi saidika, hautawahi omoka, hutawahi fanya anything. Jah anakuambia hivyo kwenye Ezekiel 37 verse 11 that hizo bones zinaongelewa hapo ni wewe, and he can make you whole once again and make you a vast army. Sawa sawa. Kwa hivyo from today take that verse with you.
Walk with that verse. Let it lead you in everything you do. Believe that you can become something. Hata kama watu wamekurule out as dry bones in a valley, believe you can become something great like a vast army. Sawa sawa?
True that.
Na hiyo hope ikukeep na uzidi kusonga, and with no time utaomoka because you trust in Jah, si ndio?
True that.